Ujambo mtazamaji na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Na hii leo basi niruhusu tuweze kujijuza. Of course nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze kwa kidocho tu maeneo ambayo niliweza kufika. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja wakati huu hii leo. Naam. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Kabla basi tupate kuenenda pale, niruhusu nikukumbushe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Naam, kile ambacho nafanya mpendwa mtazamaji ni kwamba chini hapa kuna neno subscribe, click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Naam. Moja kwa moja basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikaanza na eneo la Tudor. Tudor kule ni Tudor ama ni Tudor kule Mombasa. Naam, of course naam. Oh, nilianzia kule lakini niruhusu tu nigusie kwanza eneo moja ambalo ni la Kijiwe Tanga. Kijiwe Tanga kule Malindi. Unajua nilikuwa kule pwani, katembea pwani kweli kweli. Watu wa pwani mpo, sio pumwani, naongea kuhusu pwani eh. Naam. Kule Kijiwe Tanga Malindi, kuna lofa mmoja wa hapa ameacha kuacha kileo baada ya kufanyiwa vituko alipopoteza fahamu akiwa mlevi chakari. Yani jamaa huyu ni mtu ulewa, anachapa pombe anajisahau. Na mpolo huyo alimeza pombe kwa fujo ili wakati wa kufunga baa ukifika awe amepata steam ya kutosha. Duru zinasema kwamba kufikia saa 2 usiku aliondoka kuelekea kwake, lakini akalemewa na ulevi kabla ya kufika nyumbani kwake na kulala kando ya barabara. Alipozinduka usiku wa manane, alijipata uchi wa mnyama baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana na kuhepa na nguo zake. Kwa vile kulikuwa usiku, alikimbia hadi kwake na kujitoma ndani ya nyumba hadi siku iliyofuata aliposimulia marafiki masaibu yaliyompata na akaapa kutohusika ama kutoonja pombe tena. You know, kuna watu wanakuwa na tamaa ukipata. Sasa sijui alisema wacha nataka kitambo ifike wakati wa kufunga baa nikuwe nimekunywa zangu za kutosha. Kwa hivyo jamaa akachapa, ni kama anafukuzwa, ni kama amepewa bure. Baada ya kuchapa akitoka hivi zikamlemea njiani. Kumlemea njiani akalala. Unajua uzuri wa pwani ni kwamba kuna joto. Kwa hivyo unajua ingekuwa maeneo ya bara hivi labda kungekuwa na baridi usiku ingemwamsha, lakini yeye akavuliwa mavazi yote. Akigutuka hivi, kumbe ako uchi, hana mavazi na hakuna mtu na ako peke yake. Ilibidi aende kwake usiku. Bahati yake aliamka usiku. Watifu angekaa jipata ameamka kumekucha saa 11, saa 12 asubuhi. Hai, semi kitu. Naam. Angekuwa na basi anaishi na watoto wake na familia yake, angeingiaje kwake? Na je, alikuwa anahitaji kifunguu kuingia kwake? Semi kitu. Nimeachia pale. Mpaka jamaa amesema sitawahi onja pombe tena. Nafikiria ni funzo nzuri. Kama ingekuwa hivi watu wa ulevi waache ulevi, wote tungefika mahali tunawavua mavazi ndio aache pombe, au sio? Haya. Nikitoka kule basi eneo la Kijiwe Tanga kule Malindi, nikavuka mpaka Tudor kule Mombasa. Tudor Mombasa, kuna kalameni moja mtaani hapa amehama nyumba yake baada ya mpango wake wa kando kutishia kumpeleka ama kumpelekea na kumwachia mtoto aliyedai ni wake. Naam, watu ambao tafadhali ni vizuri kuwa mwaminifu, be faithful kwa partner mmoja. Kwa hivyo huyu jamaa ana mke na akatafuta mpango. Sio kufika mahali mpango wa kando akapata mtoto, lakini jamaa amini ni wake, maana mpango wa kando ni wa kando tu, kwa sababu hajui, hana uhakika kama ni yeye peke yake. Kwa hivyo jamaa akasema, mrembo anasema mtoto ni wako. Jamaa anasema hapana, si wangu, lakini si mpango wako wa kando. Kwa hivyo jamaa alipojua, jamaa demo akamwambia fanya hivi, nitakuja nitakuachia mtoto kwako. Jamaa akajua hii ni ngori, itaharibu ndoa yangu. Jamaa alihama mtaa, akabidi sasa, mbona ujipatie hizo shida zote za kuhama mtaa? Si ungekuwa faithful from the word go? Mungu asaidie vijana wetu na wazee wetu. Haya, inabidi wahame mtaa. Watifa angekuwa amejenga nyumba yake. Tafakari. Naam, hesabu gharama kwanza. Nikitoka kule basi nikasema mambo ya pwani wacha niachane nayo. Nikavuka mpaka Kithendu. Kithendu kwa kule Yatta. Watu wa Yatta mpo? Mwatenda hata ama mwaki hata. Haya, nikafika kule Kithendu Yatta. Ilikuwa ni miguu niponye kwa jamaa mmoja kutoka sehemu hii alipovamiwa na nyuki kwa fujo akiiba mahindi kwenye ghala ya ndugu yake. Jamaa ameenda kuiba mahindi.
Naam, jamaa huyo aliingia kwa boma la kakake bila ruhusa baada ya ndugu yake kurudi jijini na familia yake. Alienda moja kwa moja hadi ndani ya ghala na akaanza kutia mahindi kwenye magunia bila wasiwasi. Amejua unaenda kuibia ndugu yako, kikulacho kinguoni mwako, ama kweli wasema Waswahili, au sio? Kwa sababu amejua ndugu yake ameenda mjini, kwa hivyo hakuna mtu nyumbani. Kwa hivyo akaenda kuiba bila wasiwasi, bila mbio. Akiendelea kuiba hivyo naam, akavamiwa na nyuki. Ai, watu wa Yatta. Inanikumbusha wale nyuki walienda wakavamia Supreme Court wakati mmoja. Kwa hivyo akavamiwa na nyuki, ikabidi akubali, asalimu amri. Haya, wacha vya kuiba, fanya kazi yako, wacha vitu vya ubwete bana. Naam, nikitoka kule basi eneo la Yatta nikasema wacha nikavuka mpaka eneo la Naari kule Meru. Naari kule Meru, kidosho mmoja wa hapa aliyekataliwa na mama wa mpenzi wake aliapa kutumia ndumba ili aolewe na jamaa huyo. Yadaiwa kidosho huyo alikuwa aliwaka mama alipomkataa akisema alikuwa slay queen, ile hali alisaidia jamaa kuinuka kimaisha. Mama huyo ananikataa, anasema hivyo, mama ananikataa na nimekuwa nikipiga jeki mwanawe hadi akainuka, siwezi kubali. Yani huyu kijana alikuja mjini wakati ambapo walipatana wakati kijana alikuwa anahangaika hangaika. Kwa hivyo msichana akafika mahali anampiga booster, anamsaidia, anamsaidia. Kwa hivyo kulingana na msichana huyu, yeye ndiye amesaidia kijana kuinuka na alijua kwamba huyu ni mume wake, lakini mama kijana amemkataa, anasema huyu ni slay queen. Kwa hivyo msichana amesema I'll use all means kuhakikisha kwamba nimeolewa na huyu kijana, hata kama ni kutumia mazingaumbwe. Ai, hapo ni hatari, hapo ni hatari. Eneo la Nari kule Meru. We, wasichana Meru mko mpo. Nikimalizia nimalizie eneo la Chebunyo. Chebunyo iko Chepalungu, Chebunyo kule Chepalungu, ambapo basi kuna vipusa wa hapa walimlaumu pasta wao kwa kukosa kuelewa mitindo ya mavazi ya kisasa alipodai wanamtetemesha kutokana na mavazi yao. Huyo ni pasta. Pasta alisema tu, wacha kanisa, wacha nikiri ukweli. Nimekataza wasichana kuvaa hivi, wanasema ni mitindo ya kisasa. Lakini kama mimi pasta wanafanya nakaa hivi na wasiwasi, wakivaa vile wanavaa hivi, je hao wengine je? Kwa hivyo pasta anaongea anasema hapana, vile nakaa wananipatia wasiwasi, wanavaa vibaya, wananitetemesha. Pasta alisema hivyo. Naam. Kwa hivyo sembuse hawa. Duru zinasema kwamba mhubiri aliwataka vipusa wabadilishe mavazi yao, lakini vidosho walipofanya hivyo, pasta akadai kuwa bado mavazi yao yanampagawisha eti. Ai, pasta akikiri hivyo kama yani aliwaambia wa change, na walipo change bado anasema bado haijatosha mboga. Sijui anataka wavae mabuibui ama walikuwa wamevaaje, ama ilikuwa mbaya sana, ama alikuwa anatembea uchi ndio angalau amebadilisha kidogo, sijui. Lakini pasta akasema hii haitoshi. Mimi kama pasta naona inanisumbua, je na hao wengine? Lakini ningependa kumpa kongole kidogo pasta, maana amefika mahali amekiri tu kweli, amekiri weakness zake, anasema kama yeye inamsumbua. Lakini je, kuna uwezekano kwamba ni mawazo yake ndio mbaya tu, ndio wasichana anasema hapana, ama ni yeye ni old stone age na wasichana wako sawa? Tafakari zaidi, nijuze wasemaje. Ni kwenye pita pita za kwangu, waweza kunipa comment yako chini ya video hii. Kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu chini kabisa kuna comment section, weka comment yako pale, nijuze unatazama ukiwa wapi, alafu maoni yako pale itakuwa vema zaidi. Hapa juu kuna link, copy the link and share. Click thumbs up inamaanisha like, alafu Mungu akutende wema. Narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Ni kwenye pita pita za kwangu ambapo tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe na bye bye.